Ilianza mwaka uliopita, na hii project hasa inachofanya ni kwenye sekta ya film industry. Na MultiChoice iliangalia, mnajua sisi tuko involved sana kwenye film. Kwa hiyo wakaona ni jinsi gani ambavyo wanaweza kuboresha na kuimarisha tasnia hiyo ya filamu, sio hapa Tanzania tu, lakini across the continent, na kwa ajili ya kuwawezesha sasa vijana wetu kuwa na uwezo mkubwa zaidi kwenye uzalishaji wa filamu. Kwa hiyo mwaka jana ikaanzishwa kitu inaitwa MultiChoice Talent Factory. MultiChoice Talent Factory ni nini? Ni program maalum ambayo inalenga kuimarisha sekta ya filamu, kuwaimarisha vijana ambao wana ujuzi katika sekta ya filamu. Na kinachofanyika ni kwamba kumeandaliwa academy tofauti. Ziko academy tatu. Moja iko Nairobi ambayo hiyo ni kwa ajili ya East and Central Africa. Nyingine iko Zambia, hiyo ni kwa ajili ya Southern Africa. Nyingine iko Nigeria ambayo hiyo ni kwa ajili ya West Africa. Kinachotokea kule ni nini? Wanachukuliwa vijana ambao ni wanapenda filamu. Awamu ya kwanza tulichagua vijana wanne kutoka Tanzania, wawili wasichana, wawili wavulana, ambao sasa hivi wako kwenye academy iliyoko Nairobi, wanafanya vizuri sana na tunashukuru kwa jitihada wanazozionyesha. Mwaka huu itakuwa ni msimu wa pili sasa ambapo kutachaguliwa tena vijana wengine ambao wataenda kwenye hiyo academy ambayo wanapata mafunzo ya mwaka mzima kuhusiana na uzalishaji wa filamu. Lakini kwa nini ilianzishwa MultiChoice Talent Factory, hiyo program yenyewe? Tunajua kabisa kwamba filamu sasa hivi ni moja ya sekta muhimu sana ya kiuchumi kwa vijana wetu. Inatoa ajira kwa watu wengi sana, lakini pia inalitangaza taifa letu nje. Ukiangalia sasa hivi, nadhani wataalamu wenyewe wa bodi ya filamu watakubaliana na sisi, Tanzania ni miongoni mwa nchi maarufu zaidi dunia Afrika kwenye uzalishaji wa filamu. Huo ni mwaka wa kwanza, wako watu wanne. Tunaenda mwaka wa pili watakuwepo wengine, na mwaka wa pili tutajitahidi kupambana ili idadi iongezeke. Na idadi itaongezekaje? Hata sisi tukicompile ripoti zetu za coverage ya hiyo MultiChoice Talent Factory program, watu walivyoipokea kama bodi ya filamu, serikali, tukiwa na event kama hizi, katibu wa bodi ya filamu yuko hapo. Sisi siku ya mwisho na sisi tukienda kule tukiambia, jamani, hii kitu kwetu imekubalika na ina maana kubwa na watu wadau wote muhimu wanaiunga mkono. Kwa hiyo bwana, safari hii msitupe wanafunzi wanne, tunataka angalau wanafunzi sita, ili tuweze na sisi kupata vijana wetu wengi waweze kwenda na hatimaye kirudi hapa sasa waweze kuimarisha tasnia yetu ya filamu. Lakini vipi kwa watu ambao wako sasa huku mitaani, wengi wako interested na film, wanaendelea kufanya hivyo, lakini wako huku mitaani, wanapataje access ya hiyo academy? Japo hawezi kupata access direct ya kwenda kuishi kule kama wanavyofanya na kusoma full time, lakini tumefikiria sasa ni namna gani tutafute tuwawezeshe na wenyewe huko Tanzania, huko Dar es Salaam, Mtwara, Lindi, wapi, uwe na access ya hiyo academy, uwe na interaction, unaweza kuwasiliana na watu kule kirahisi, unaweza kujua wanafanya nini, unaweza kujifunza baadhi ya vitu, unaweza kuwasiliana na watu kule, hata wanafunzi direct, kunakuwa na interactions za namna hiyo. Kwa hiyo ndio ikaamuliwa sasa kuwe na portal maalum ambayo wewe ukiingia huko unakuwa na access sasa ya information kuhusiana na hiyo academy, yanayojiri huko, una maswali unataka kuuliza au nini, yani kuna ile direct interaction na hiyo academy. Kwa hiyo hicho ndicho tunachokizindua leo, ambayo ni hiyo MultiChoice Talent Factory Portal ambayo itawawezesha sasa watu wote, hata nyie waandishi wa habari wa upande wa TV, kuna mambo mengi sana ya kujifunza huko. Kwa hiyo mnaweza mkaenda online mka access hiyo portal na mkajifunza mambo mengi. Kwa kifupi nilitaka nitoe hiyo brief kwamba ni kitu gani hasa kinafanyika. Ni extension ya MultiChoice Talent Factory Academy kutoka kwa wale watu wanne tu ambao wako pale Nairobi. Of course wako kutoka nchi nyingi, lakini wanne ni wa Tanzania, kufikia hatua ambapo Watanzania wote tulioko huku sasa tunaweza kupata access ya kwenye hiyo academy.
Ambacho kila mtu anaweza, si ndio ndugu zangu? Lakini roho ya Kiswahili iko Tanzania.
Tunahitaji iwe na lugha hizi mbili, kuwe pia na lugha ya Kiswahili ili na sisi tukiuze Kiswahili. Sio kwamba tunashindwa kuijaza kwa lugha ya Kiingereza, lakini ili tuweze kuziuza, weka tu lugha zile mbili, mimi nichague lugha ninayoitaka. Kwa sababu hata hao tunataka tuje kufanya nao kazi, tutawataka pia wajitahidi kujifunza Kiswahili ili tutengeneze kazi ambazo tunadhani zitaweza kuteka soko. Lakini pia tunaona nchi za wenzetu, South Africa wanafundisha Kiswahili sasa kwao na wametangaza jinsi ya kupambana. Rwanda tupo katika maandalizi ya tamasha la Jumuiya ya Afrika Mashariki la utamaduni. Mada zilizotolewa nani wa nchi gani ingependa kutoa mada gani? Rwanda walikuwa wa kwanza kuomba watoe mada kuhusu Kiswahili. Sasa sisi wenyewe tusijirudishe nyuma. Kwa hiyo tunaomba sana hili tuone namna ya kuweza kuli take on board. Lakini jambo lingine ambalo pia ningependa kulizungumza ndugu zangu ni sisi kuwa serious, yani kuithamini sekta ya filamu kama wafanyakazi wanaofanya kazi halali. Natambua wako baadhi ya wadau wamekuwa ni changamoto katika productions. Naambiwa wengine pia unaweza kutoa mmepanga schedule ya production asubuhi lazima ugonge mara 10, 15. Hebu tubadilike. Tufanye kama ajira, tufanye kama kazi yetu. Lakini tufanye kazi ambazo zinatoa taswira hasi ya taswira chanya ya nchi yetu na sio taswira hasi. La mwisho ambalo pia ningependa kulizungumzia, nimeona picha mbili nzuri ya dada ameweka dude lake sikioni na kaka ameweka kitu, nadhani alikuwa anaangalia nini. Hivi hatuna kweli wa Tanzania wenye sura nzuri wakawekwa pale? Hatuna. Basi tunaomba ile window inayogusa Tanzania tutafute miongoni mwa hawa, tuna producers wazuri, tuna actors na actresses wazuri, tena wanaita kweli kweli. Sasa tuwaweke pale ili waweze kututangaza vizuri zaidi. Natumaini kwamba sisi wote tutalichukulia jambo hili katika umakini na tutalifanya kwa maslahi yetu wenyewe. Huu uwanja uliofunguliwa na wenzetu, anayepata manufaa ni wewe ambaye ndiye uko katika tasnia ya filamu, na usidhani kwamba ni mtu mwingine. Kwa hiyo naomba fursa hizi tuzichangamkie tuweze kuzifanya. Ninasema fursa tuzichangamkie tuweze kuzifanya, nina sababu za msingi. Mfano, juzi wiki mbili zilizopita tulipata fursa ya kupeleka mtaalamu wa animation kwenda kupata training ya wiki mbili Misri. Tuliandika barua na akathibitisha atakwenda. Mpaka dakika za mwisho tena, na mwingine juzi pia walemavu. Dakika za mwisho anasema mama, unajua hatujapata passport. Basi angalau angesema mapema tungetafuta mtu mwingine. Lakini tuna matamasha mengi ambayo tunayatangaza, na naomba pia ikiwapendeza mnaweza kutembelea Instagram yetu Tanzania Film Board au Bodi ya Filamu Tanzania. Mara nyingi tunapenda kuzirushia huko kabla ya kuandika hizo barua. Sasa hizi tuna Cannes, ndio joto la mjini. Tanzania tumepewa nafasi 14. Tumepewa pavilion ya Afrika pale square mita za kutosha bure. Lakini mpaka sasa hatuoni wanaosema jamani tutatafuta ticket au tutamwomba MultiChoice atupe tiketi mbili sisi tuende. Kwa hiyo ninachotaka kusema nini? Kwamba hizi fursa zinapotoka tusiwe na mashaka kuzijaribu. Hata kama lugha inakataa, njooni, tunayo BAKITA, tutamwambia mkalimani mmoja tunaomba ambatane na watu wetu. Kwa sasa tunachotaka ukapate exposure, ukapate vitu vipya, uje uimarishe tasnia ya filamu nyumbani. Na bodi ya filamu milango yake iko wazi wakati wowote. Na wakati mwingine inapowezekana tumekuwa tukitoa tiketi kwa baadhi ya watu wanaokwenda kwenye tuzo mbalimbali hali inapowezekana. Kwa hiyo niwaombe kama zilivyo fursa hizo nyingine, fursa hii pia tuichangamkie kwa sababu ina manufaa makubwa kwetu sisi. Na nirudie tena kuwashukuru wenzetu wa MultiChoice, niwahakikishie ushirikiano wa hali ya juu sana wa ofisi yangu na serikali kwa ujumla. Mmekuwa mkishirikiana na sisi, lakini msikate tamaa. Leteni fursa za kutosha, leteni mapesa ya kutosha, producers waje wachukue kazi ziende kuendelee kuruka katika televisheni yenu, na mwisho wa siku tuzungushe, tupate kipato cha mtu binafsi na taifa kwa ujumla. Baada ya maneno haya machache sana, sasa nazindua rasmi MultiChoice Talent Factory Portal. Asanteni sana.